Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunasubiri kushuhudia mbungi ya kukata na shoka kweli kweli kati ya Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo ni majira yale ya saa 1 kamili za usiku. Mpenja TV tayari tuko hapa. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Wolverine. Mpenja TV tunazungumza michezo. Nataka nizungumze michezo na shabiki wa Young Africans. Amevaa jezi imeandikwa Unbeaten Invisible 49. Nikwambie habari nzuri za Silent Ocean, wanasafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Marekani pamoja na Uturuki, lakini pia wanaleta hapa Afrika Mashariki kwa ujumla. Unachelewa wapi? Kama una mzigo wako kwa kule China unataka ufike Tanzania kwa usalama na haraka zaidi, wasiliana na Silent Ocean, bila kusahau K4S Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, wanafanya mimi nakuwa salama masaa 24. Bana Madevu, uko vizuri?
Niko vizuri ya Uchebe wa Yanga mwenyewe.
Mimi nasema Madevu, nakoma wapi Uchebe?
Ya Uchebe wa Yanga. Ya, niko poa sana, nashukuru Mungu nimekuja kuangalia mechi yetu hapa leo saa 1, lakini sisi mashabiki kindakindaki huwa tunawahi mapema kwa ajili ya furaha yetu ya.
Uko vizuri kabisa. Umevaa t-shirt hizi sizilishia kwenye ule mchezo dhidi ya EF bana, ndio mara mwisho kuvaa. Unavaaje mpaka leo?
Huu babe unaendelea. Unajua lazima uwakilishe kama wewe ni bingwa na lazima uwakilishe kama wewe ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo hizi tunaendelea na leo hizi ni kama alivyotangaza pia msemaji wetu, shamla shamla za unbeaten za kushangilia za kuenjoy unbeaten zinaendelea. Zile zingine zilikuwa rasharasha, shamla shamla na mambo makubwa na yani ushereheshaji sherehe kubwa kubwa za unbeaten zinaendelea, bado tunaendelea nazo.
Yaani kwamba nyie hata kama mmefungwa lakini bado mnaendelea kutamba na Unbeaten 49.
Yaani tunaendelea kutamba nazo kwa sababu ni historia tumeandika Afrika kwa ujumla, duniani kwa ujumla. Ukitoa Arsenal inafuata Young Africans. Kwa hiyo ni worldwide history ipo, imesimama na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo tutaendeleza kutamba na kuendelea kufurahia unbeaten.
Hizi jezi mpaka zipauke.
Yaani mpaka zipauke, na hapa bado na ubora huu uzi unauona kabisa ubora huu, quality hii. GSM balaa haiwezi kupauka leo wala kesho. Yeah.
Sawa. Leo tunasubiri kushuhudia wanaume 22 wakiingia dimbani pale kugombania mpira mmoja. Ni Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Kocha ambaye amewahi kuitumikia Young Africans, Mwinyi Zahera. Mimi mwenyewe nilifanya naye mahojiano akasemaje?
Ndio. Yeah.
Nyie Young Africans mna asilimia kubwa za kupata ushindi. Hivi unaamini kweli Zahera anasema mna asilimia kubwa kupata ushindi mbele ya Polisi? Sio mind game kweli?
Anafahamu ubora wetu na ndio maana anasema hivyo. Ukiangalia sasa hivi Yanga ina kikosi kipana sana, ina kikosi kikubwa, benchi la ufundi limeimarika zaidi, tuna wachezaji professional player, wana quality nzuri ya uchezaji wao, na pia pale ambapo unahitaji matokeo wanakupa kwa muda sahihi kabisa, wanafanya kile ambacho kimewaleta ndani ya klabu, wanatupa matokeo muhimu na pointi tatu zenye ubora kabisa. Kwa hiyo lazima aseme hivyo kwa sababu anajua na anaujua uzuri wetu na ubora wetu wanaujua. Kwa sasa hivi Young Africans ni timu kubwa ambayo inashikilia kuongoza ligi. Kwa hiyo lazima haelewe kuwa anacheza na nani. Sisi ndio hapo ambao watu ambao tupo pale juu kileleni. Kwa hiyo lazima awe na heshima kama hivyo ya. Na anaifahamu vizuri Yanga.
Kwamba leo Polisi
Polisi leo anafungwa.
ngapi?
Anapigwa goli so, yani ukiona amevaa jezi nyeusi Young Africans leo, Polisi anakula goli 3 na kuendelea, sio chini ya goli 3. Kama tumevaa jezi nyeusi. At least tukivaa jezi nyingine kijani kijani na njano, naweza kidogo tukawaonea onea huruma. Lakini ukiona Yanga imevaa jezi nyeusi leo, ni goli 3 na kuendelea. Yeah.
Yaani kwamba wakivaa jezi nyeusi goli 3 na kuendelea, wakivaa kijani ama zile njano
Hapo kidogo tutaonea huruma. Naweza tukawafunga 2, 2 bila ya.
Polisi.
Lakini ukiona tumevaa jezi nyeusi, hapo ni 3, 4, 5, 7, 10 zinakuwepo bila shida.
Wananchi mna sifa sana na jezi nyeusi
Hii jezi ya kuchinjia. Yaani ukiona rangi nyeusi ya jezi ya Young Africans nyeusi ni jezi ya kuchinjia, jezi ya machinjio yenyewe kabisa. Ni hatari. Yaani Yanga ambayo inavaa jezi nyeusi inakuwa na mpira mwingi mno. Sio ule unaojua, yani mpira kama Barcelona, Real Madrid, Manchester United, ni boli lile lenyewe kabisa ya. Tunabadilika sana tukiwa na jezi nyeusi. Tunakuwa makatili sana, roho mbaya mno. Ya.
kama potini
Tunakuwa makatili sana. Na kama unavyoona, hakuna klabu sasa hivi ambayo inaweza kutufunga. Mahakama imeshindwa na polisi hawatuwezi. Yaani kama mahakama imeshindwa kutufunga, polisi hawezi kutufunga kwa sababu polisi anaendeshwa na mahakama.
na Polisi.
Sasa kama mahakama yenyewe imeshinda, polisi anatufunga sisi vipi? Anatufungaje kwa mfano? Yaani leo anachezea nyingi na ikivaa jezi nyeusi, nimekwambia kabisa, nikitoka kwenye interview nitafute tena. Sio, unanielewa? Sasa hivi nikiingia uwanjani nikija kuangalia mechi, nimemaliza, baada ya mechi uje unikumbushe. Kama tumevaa jezi nyeusi tukipata goli chini ya 3 nikumbushe. Mimi nipo hapa Uchebe wa Yanga.
Golikipa wa Polisi alizungumza Jeremiah Kisubi akasemaje? Yaani Wao wanaanza ligi upya na wanaanzia kwenu nyinyi hapa leo.
Hivyo ni vitu vya kuchekesha sana. Yaani sasa mtoto anaanza kutambaa afu anataka kusimama moja kwa moja. Yaani mtoto ndo kwanza hata step ya kutambaa hajafika anataka kusimama moja kwa moja. Ni vitu ambavyo vya kuchekesha, vitu ambavyo haviwezekani kama unavyojua. Kama ameshindwa Azam, ameshindwa Simba, yeye nani?
Hawezi.
Mahakama ameshindwa Polisi nani? Anaendeshwa na nani? Hawezi. Yaani kama kocha mwenyewe amedhihirisha kuwa Young Africans ina 90% mpaka 80 ya kupata ushindi kwa mechi ya leo. Yeye hawezi kusema hivyo. Yeye nani? Kama kocha wao kasema hivyo, yeye nani sasa? Yaani leo mapema mno, mechi ishaisha hii.
Sawa.
Tunakuja kutembea tu.
Unafahamu kama hili ni duru la pili ya ligi kuu?
Nafahamu kama hii ni raundi ya pili.
Unaweza ukaniambia wachezaji wako watatu ambao katika duru la kwanza unawapa 10% za performance. Asilimia zote za performance nzuri.
Asilimia zote za performance. Wachezaji wangu wa kwanza naweza nikamtaja Fiston Kalala Mayele, wa pili Abubakar Shwaboy, Babu Kajo mtaalam kiungo bamia kabisa. Watatu ni Stephane AZIZI Ki, mtaalamu katurahisishia sana mpira. Umeona katika raundi ya kwanza amekuwa katika ubora wake ule ambao tulitarajia. Kile ambacho tulipomtoa huko tukamleta tukamkopesha imani, katuaminisha. Ile imani tulompa sisi, katudhihirishia ubora wake, katuonesha kuwa yeye ni mchezaji mkubwa kwenye mechi muhimu, kwenye mechi za kimataifa, mechi hii hapa unavyoona za ligi kuu ya Tanzania bara, katuonesha ubora mkubwa sana AZIZI Ki. Stephane AZIZI Ki aongezewe ulinzi, akifa haozi. Na vile vile Stephane AZIZI Ki kama ikitokea kuna anatakiwa mtu kufa ili AZIZI Ki apone, nianze mimi, AZIZI Ki moja kwa moja peponi. Yeah. Zambi zake anipe mimi, na kama kufa nianze kufa mimi. AZIZI Ki haozi baba. Kwa ubora kabisa, supavu, kidume kabisa.
Umeniacha hoi.
Mtaalamu sana, namkubali sana Stephane AZIZI Ki. Kama ikitokea inatakiwa kufa mtu, AZIZI Ki abaki. Nife mimi, AZIZI Ki abaki. Yeah.
Wananchi huko mkofikia, mimi nabaki nyuma, nyie naambia nendeni, tuna safari yenu.
Tuna enjoy, yeah.
Tuambie hao ndio ambao wamefanya vizuri. Mchezaji upi ambaye unamdai unasema bana huyu tumemsajili lakini mpaka sasa hivi bado hajatuonyesha zile cheche ambazo sisi wananchi tulikuwa tunazihitaji?
Kwa Young Africans kwa sasa hivi, kwa mtu ambaye namdai mimi sijamuona. Hakuna wa kumdai. Kwa sababu wote wamecheza katika kiwango chao kile kizuri ambacho tumekuwa tunakitarajia. Na tulisema Tuisila kidogo hakuwa katika ubora, lakini mwanaume akakaa kama siku tatu nne akajirekebisha, katuonesha moto wa kuotea mbali. Umeona tumeenda Lindi Ruangwa kule, tumerudi na ushindi mnono kutoka kwake Tuisila Kisinda. Kamgaragaza beki kabisa kikatili kabisa, yani mateso yale ya juu amempa golikipa wa Namungo. Tumeona wachezaji wetu ambao wamecheza chini ya kiwango katika mechi baadhi mbili tatu, na kwa sababu ligi ilikuwa haijachanganya, lakini kwenye kikosi cha Young Africans kinachoanza mpaka kinachoingia sabu, walokuwa wanaingia sabu juzi wamecheza, wamempa mtu 8. Sasa nani tutamdai? Hakuna wa kumdai, wote wamefanya vizuri sana. Yeah.
Sawa, basi mimi nikwambie tusubirie mbungi ile ya saa 1 kamili ya Yanga na Polisi, alafu mimi nitakutafuta nikwambie bwana, ulisema wakivaa nyeusi nyingi, wakivaa kijani na njano mtaonea huruma.
Ni goli 3 kuendelea, ni goli 2 kushuka chini tutaonea huruma kwenye goli 2 au goli 1, lakini tukivaa nyeusi ni goli 3 kwenda juu.
Ala. Mimi nitakutafuta Uchebe.
Yeah.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Uchebe. Ametoa ahadi na mimi naiweka hiyo. Baada ya mechi nitakwenda kumtafuta na mwambie kwamba ule utabiri uliofanya kabla ya mechi umetimia ama ule utabiri ambao uliufanya kabla ya mechi umekosekana. Unanipa ahadi gani kama ikitokea kuwa ni uongo?
Yani kwanza kabisa niseme tu, ikitokea Young Africans kavaa jezi nyeusi leo, hatujashinda goli zaidi ya 3. Yani tukishinda goli chini ya goli 3 kama tumevaa jezi nyeusi leo, mimi ninampa shilingi 10,000 huyo. Ahadi yangu. Tukitoka kwenye mechi nitafuta na kamera, tupo live kabisa.
Asante.
Nakupa shilingi 10,000 mtangazaji wa Baraka Mpenja Latifa.
Sawa bana, mimi sina la ziada. Tunaendelea kuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukusanya dondoo za mashabiki hao ambao wanaendelea kujitokeza hapa uwanjani. Naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Wivi Ntene TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyo.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari hiyo.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.